Na ukiona mwenye ana support hii serikali, kitu ya kwanza hana bibi. Juu kitu cha pili hana mtoto mwenye atajua atakula nini. Yeye akitoka kwake akikunywa uji hapa ya mbao, hiyo amekula na familia yake yote. Familia yake yote imeshiba. Juu saa hii kazi ya kutafuta kazi, yani kutafuta kazi Nairobi ndio kazi. Hata utoke na faili yako umeenda kwa ofisi, hakuna kazi. Kazi saa hii ni connection. Mtu anasema ngoja nitakuita kama mtu ametoka, lakini uende na barua yako kwa ofisi, wallahi mbele ya Mungu, maybe hiyo tu kama Mungu sijui nini, huwezi pata kazi. So wao wenye wako single, mmoja kutusumbua hii Kenya. Juu hata wewe hauna haja kwenda kutafuta kazi juu utalisha nani? Hapa Nairobi pia huko na unapiga simu nyumbani mniwekee mahindi kwa gari. Badala wewe ndio utume pesa, wewe ndio mahindi na kukujia. Wewe unaona uko free, mimi niko Nairobi. Nitaenda Jacaranda, nitakunywa uji, nitakaa hivyo. So mimi nawaambia kijana, jiulize sasa uko na miaka ngapi? Haya, tuseme example uko 30. Haujaoa, uko 30. Mtoto anamaliza shule na miaka ngapi? 20 years hapo, si ndio? For 20 years. Hiyo sasa mtoto yako first one bado hujaoa. Wewe uko 50 na mtoto bado uko nini? Yaani wewe jiulize wewe sasa hivi hujaoa na kifo pia iko. Nani amekwambia utafika hiyo 50? Kifo pia iko. Hutaki kuoa? Uko na 30 years, kifo iko hapa na wewe unasema bado ni mapema. So wewe kazi yako ni 10 bila break, juu hauna gharama, hauna budget. Nyumba Nairobi pia uko single room 2500. Unaweza lipa hata kama hujaenda kazi, unasema hivyo. Lakini jiulize ule ambaye anakuwa na familia yake. Nimeona mzee mwingine hapa karibu nilie. Anakunywa ujetoni kama anatoa tu machozi. Juu hana kazi, end month imefika, hana rent, watoto wanamngoja kwa nyumba. Hii apira selasa kidogo pia leo jua atapata, pia hakuna. Amengoja pia selasa hapa, ameona tu magari imeenda. Tukawapea hopes, tungoje president akuje aongee. Baada ya kwa hapa nangoja president aongee, hajarudi, si ndio? So sisi vijana tunapitia. Na nikitaka kusummarize, najua time, Homabay mliona kenye fanyika. Wenye wanatudisappoint ya kwanza ni mabunge wetu. MPs. Kama ule mwenye alikuwa anaongea Homabay. Ule mwenye alikuwa anaongea Homabay. Yeye akifika kwa bunge anasema nini? Au oh, maneno. Nasikia MP anasema nitakaranga hii shule na fence, nitakaranga shule na fence. Mbele ya rais. Kufence kwa Kijaluo, cielo, okay, katika Kiswahili kukaranga. Huyo sasa akienda bunge atafanya nini? Atafanya nini? So mimi nasema hivi. Wewe wacha kusema una enjoy government uko kwa serikali. Jiulize nani wa kwenu wako kwa hiyo serikali wanaweza kupea support. Na kama uko kwa hiyo serikali, mbona huna kazi? Na uko na ID, uko na certificates, uko na kila kitu. Hapo tuko na wasomi. But kazi iko wapi? So mimi nasema na niko na stand yangu, niko opposition na nasema hata ikiwezekana Ruto asimalize hata hii tano.
Hapo.
Ikiwezekana hata hii nyinyi mkisema 10 bila break, mimi nasema less than 5.
Hapo.
Hata hii tano simalize. Na kama mjui, mnajua Raila kweli?
Hamjui.
2027 ifike, apigiwe simu na Uhuru hapa hapa Central, awekewe vitu kwa gunia hivi, hata wacha. Alafu hapa mnasema Raila kuna Ruto, Ruto kuna Raila. Raila ni baba yetu, tunamjua.
Sangwenya.
Tunamjua.
Sangwenya.
Akiitwa na gunia tatu hivi, anasema bwana Ruto wewe ni mbaya tena bwana Ruto, Ruto. Tena yenda, tena Raila ndiye atarudi 2027 anasema Ruto must go. Yeye peke yake anasema. Na usidhani Raila ongei nao watu. Raila mwenyewe hata hayuko kwa serikali. Watu wake ndiye ameingiza, lakini yeye mwenyewe pia anajua akiwa opposition atakula mzuri kushinda serikali. Asante sana Mr. Speaker, unaweza endelea. God bless you.